Basi tuanze shule ya Biblia kwa kitabu cha Matayo ule mlango wa 7 kuanzia mstari ule wa 13 tutaenda mpaka mstari wa 23, naamini tutaweza kumaliza. Kichwa cha somo la leo, kichwa cha somo kinasema njia ya wengi ni ya upotevu. Njia ya wengi ni njia ya upotevu. Njia ya wengi ni njia ya upotevu. Hem tusome mistari ile miwili ya kuanzia. Anasema katika mstari wa 13, Matayo 7:13, anasema ingieni kupitia mlango ulio mwembamba. Maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni. Nao ni wengi waingiao katika mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Katika mistari ambayo huhitaji hata kuhubiriwa, ambayo iko wazi wazi, nadhani huwezi kuniambia kwamba hii mistari haieleweki. Kristo anasema katika ile somo la mlimani, anasema hivi, njia iendayo uzimani, njia iendayo mbinguni, wanaoingia humo ni wachache. Wanaoendea ni wachache. Walio wengi wanaingia katika njia ya upotevu. Ndicho anachosema. Hem tusisikize ile mistari. Sina uwezo wa kuhubiri zaidi alichohubiri Kristo. Anasema hivi, ingieni kupitia mlango ulio mwembamba. Maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, na ni wengi waingiao katika mlango huo, bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao wanaoiona ni wachache. Hilo liko wazi. Maana yake ni nini? Maana yake ni leo hii ukitafuta katika bilioni 7 za wanadamu walio katika uso wa dunia, unaweza ukakuta labda kabisa katika zile bilioni 7 labda ni na mahesabu yalishapigwa na wataalamu wa haya mambo, maana tuna sensa za dunia, sio kwamba tumefanya sisi, lakini taarifa ziko katika mitandao na kila kitu. Katika watu bilioni 7 ni watu kama milioni 500 tu, nusu bilioni moja tu, nusu ya bilioni ndiyo hiyo tu ambayo ina watu wanaoitwa atheist, watu wasioamini katika Mungu yote. Lakini zile bilioni 6.5 huwa zinaamini katika Mungu na zinamtumikia Mungu kwa kiasi fulani. Wanatoa sadaka, wanasoma vitabu fulani vya dini mbalimbali na nini, wote wanamtafuta Mungu. Lakini kulingana na Yesu Kristo anasema watu wanaoingia mbinguni ni wachache. Njia inayoingia uzimani ni wachache. Kwa lugha nyingine, katika huo wingi wa watu bilioni 6 na kitu zinazomtafuta Mungu zimepotea. Yaani hakuna namna nyingine unaweza kutafsiri hayo maandiko. Yesu anasema wanaoingia uzimani ni wachache. Wanaomtafuta Mungu ni wengi. Ni wengi kabisa. Tushawahi kufafanua hata hizi namba hizi. Bilioni za Wakatoliki, bilioni za Wahindu, mabilioni ya wa Buddha, mataifa ya Kichina huko na China, Japani wapi. Mabilioni ya Wakristo wengine ambao sio Makatoliki. Mabilioni mengi mengi tu. Lakini kulingana na Yesu Kristo, Yesu anasema watu wanaoingia uzimani ni wachache. Na hiyo ni katika muktadha. Hebu tufafanue hili somo vizuri. Hiyo iko katika muktadha wa kuingia katika ufalme wa mbinguni. Yaani baada ya mtu kufa katika dunia hii, tunaingia katika ufalme wa mbinguni, tuna tiketi tunaikata tukiwa hai. Tunaokolewa tukiwa hai, tunachagua tunakoenda kutumia maisha yetu ya uzima wa milele tukiwa bado hai. Hauwezi kuchagua baada ya kufa. Na huwezi ukaombewa na mtu kwamba fulani amekufa twende tukamuombee. Ile yote ndio uthibitisho kwamba watu wako wanapotea. Kwa sababu kuna dini nyingi duniani sihitaji kuzisema. Zinakwambia mtu akishakufa kwamba ngoja tukamuombee Mungu ampokee. Hapo ndio hatua ya kwanza kuanza kupotelea. Kwa sababu ametoka kusema kwamba wengi wanapotea. Wengi wanapotea katika lakini wanaomtafuta Mungu ni wengi. Anasema njia inaenda uzimani ni wachache. Kwa hiyo kundi la kwanza linalopotea lisiloenda uzimani ni lile ambalo linajitahidi kumwombea mtu ambaye amesha kufa kwamba sasa tuko tunajaribu kumfanyia utaratibu aende mbinguni. Huko ni kudanganyika. Kwa hiyo ukitafuta namba za imani za wanadamu wa Kristo na wasio wa Kristo wanaoamini kwamba wanaweza kumwombea mtu aliyekufa akaenda mbinguni, hiyo namba ni kubwa sana, ni zaidi ya nusu ya wanadamu walio kwenye uso wa dunia. Tayari hiyo namba imepotea.
Kwa hiyo huwezi ukashangaa Yesu aliposema watu wanaoingia uzimani ni wachache, ukajiuliza sasa mbona wanaishi maisha mazuri Mbona wana upendo? Mbona kwanza wanadamu hawana upendo? Yesu alisema katika mioyo ya wanadamu kunatoka kiburi, uchafu, chuki, ugomvi. Hajasema ndani ya mioyo ya wanadamu kunatoka upendo. Hajasema hivyo. Lakini wanadamu wanasema sisi tunafanya upendo na hapana. Ni katika neno la Yesu Kristo. Neno la Yesu Kristo ndio linaweza likazaa upendo ndani ya mioyo yetu. Na sio lile neno la kwenu ukatafuta kazaburi kako kamoja mwaka mzima kichwani unajua Zaburi ya 23. By the way, ngoja nitangulia kusema kitu kingine ambacho hakipeleki watu kwenye uzima wa milele. Kule ukuchukua andiko la Biblia ukaliandika labda wenye waliobahatika kuwa na magari ukakuta ameandika kwenye gari kabisa. Zaburi sijui ya 35, sijui Zaburi ya 23 au nyuma ukakuta ndani ya gari yake anasema Yesu, si Yesu ni Bwana. Yale maneno yote ni hayana sahihi. Anasema watu hawa wananiabudu kwa vinywa tu lakini mioyo yao iko mbali nao. Huhitaji kiukweli kabisa kuanza kupamba nyumba yako na mistari ya Biblia au gari lako na mistari ya Biblia au na simu yako sijui ukachora na vitu fulani na nini na nini kuonyesha kwamba hapana. Hiyo kulingana na Kristo tulipokuwa tunasoma kwenye mlango wa 6, hiyo ni aina fulani ya unafiki. Hiyo ni unapojaribu kuonyesha Ukristo wako mbele za watu. Kama unaonyesha sawa, huwezi kuuficha mia kwa mia. Lakini ikiwa ndio njia yako kubwa ya kumwabudu Mungu, ya kumkaribia Mungu, utakuwa ni umepotea vile vile. 90% na kuendelea ya uhusiano wetu na Mungu unatakiwa uwe wa sirini. Ukiona una mistari ya Biblia imeandikwa kwenye wale wenye magari, nyumba na nini, wameandika kabisa na mistari, mbele unakuta ukiingia kwenye mlango unakuta na kipeperushi kabisa cha upendo sijui na nini na miujiza na nini kwenye nyumba ya mlango. Hivyo vyote kama hivyo ndivyo mtu anakoishia. Hajaisoma Biblia yote kwa mfano akaimaliza akairudia. By the way, Mkristo mzuri huisoma Biblia kila mwaka. Nilikuwa juzi na tafakari nikasema hivi kwa nini tusome sana Biblia? Nikagundua kwamba kitu cha kwanza hiki kitabu ni kikubwa. Huwezi ukakisoma mara moja vile vitu vyote vikakaa kichwani, la kwanza. Pili, mwanadamu huwa ana tabia ya kusahau. Unasahau. Kwa watu walioenda kwenye vitabu vya masomoni kule, ili kusudi uweze kubaki katika eneo lako la kitaaluma, la kiujuzi, lazima kwa unalisoma lile eneo, unalisoma na kuandika vitu vingi. La sivyo utavisahau na utaondoka, utapotea. Vile vile Biblia ili kusudi ikae ndani yako, lazima ukae unaisoma, unairudia, unaisoma, unairudia, na sio tu kufungua fungua na kusoma, hapana. Uwe na systematic mpangilio. Unasoma kuanzia kitabu fulani unaenda mpaka unakimaliza na kingine na kingine, unahakikisha umeizunguka Biblia kila mwaka. Hapo utakuwa umeenda vizuri. Kwa hiyo anasema, kwa hiyo ni wangapi ambao wanafanya vitu kama hivi? Ni wengi, ni rahisi kuamka asubuhi siku ya Jumapili kama leo, mtu akaingia akaenda kanisani. Mwingine anaingia saa 12, saa 12 na nusu, saa 1 ameshatoka. Sawa. Sisemi hilo. Ni wengi wanaoenda makanisani, lakini ni wangapi wenye uwezo wa kwenda kwenye kitabu kama cha Waamuzi akakisoma kuanzia mwanzo mpaka Waamuzi mlango wa 21? Huwapati. Kulingana na Yesu Kristo watu wa namna hiyo wengi tuende katika kitabu cha Luka mlango ule wa 13. Anasema Luka 13. By the way, ili somo la leo sio kama nimelitengeneza, hapana. Tuko hapo. Yaani wiki iliyopita tulikuwa kwenye mlango wa 7 kabla ya hapa. Na wiki ijayo tutaendelea. Kwa hiyo tutahubiri kile ambacho tumekutana nacho siku hiyo. Uwezo kwa kiruka hata kama kinawagusa watu. By the way ndio mahubiri mazuri. Mahubiri mazuri ni ya kuonya wanadamu. Ni kuonyana. Kila kuitwapo leo. Biblia inasema kila kuitwapo leo mtu anayehubiri bila kuonya ujue huyo ni muongo. Nenda kaangalia mara nyingi haya maneno yote anayeyaonya ni nani? Ni Yesu Kristo. Sasa mtu utawezaje kuhubiri kinyume na alivyohubiri Yesu Kristo? Akisoma neno ambalo alihubiri Yesu anasema hili ninatisha, hili siliwezi. Kwa hiyo wewe una mahubiri yako tofauti na aliyohubiri Yesu basi.
Sasa tafuta dini yako, usiseme ni ya Yesu, usiseme mimi ni Mkristo, kwa sababu ukisema Mkristo maana yake ninamfuata Kristo. Sasa kama unajiita Mkristo alafu umfuati Kristo, unaonea aibu. Anasema yeyote atakayenionea mimi na neno langu, na mimi nitamonea aibu mbele za Baba na malaika siku ya mwisho. Na alichosema Yesu Kristo. Leo hii watu wanamuonea Yesu Kristo aibu, wanaonea Biblia aibu. Hawezi kasimama hapa akasoma Timotheo wa kwanza mlango wa 2, Biblia inasema simpi mwanamke mamlaka ya kufundisha. Hawezi akasema anamuonea aibu Kristo. Anaona aibu. Kwa sababu sasa hivi ni ulimwengu wa kitu kinaitwa haki sawa. Zifanyike huko duniani hatutapishana, lakini kwenye neno la Mungu tusimame na neno la Mungu. That's ndio kweli. Luka mlango wa 13 mstari ule wa 23 anasema hivi. Mtu mmoja akamuuliza, "Je, Bwana, watu wanaookolewa ni wachache?" Akamwambia, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba. Kwa maana nawaambia kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Kulingana na Yesu Kristo, ili kusudi uwe salama, uingilie sehemu ambayo hawaingii wengi. Uwe katika dini ambayo sio dini ya watu wengi. Yaani automatically kwa maneno haya, ukiwa katika dini ambayo ndio inaongoza kwa wingi wa watu, ujue umepotea. Je, naomba nisimuongezee Kristo. Yeye ndicho alichosema. Anasema ukiona unaingia katika kundi la watu walio wengi. Walio wengi ujue, na hiyo ni kanuni kimsingi, hiyo sio. Hivi karibuni niliwahi kufundisha somo lilikuwa anasema kwamba Mungu sio mwanademokrasia. Kwamba demokrasia kwa kawaida ni ya vitu, ni ya upande wa walio wengi. Wengi wapi? Maana ya demokrasia ni wengi wapi? Maamuzi ya wengi ndio yanaheshimiwa bila kujali kama ni mazuri au mabaya. Mungu kinyume chake, yeye ni kinyume cha demokrasia. Yeye ni wachache. Wakiwa 90, akiwa na kondoo 99, alafu kuna mmoja yuko peke yake, anamtafuta, anasimama na huyu mmoja 99 anaachana nao. Hilo ndio neno la Mungu. Mimi mwenyewe linaua wakati mwingine linanitatiza. Asafu, jamani naomba mtoto asaidiwe. Watoke wamtafutie kitu anywe kidogo. Naomba mtu mmoja afungue mlango aende akamsaidia kana kohoa. Wamsaidie mtoto. Nanda aenda kani nienda naye mtafute kitu. Okay. Tuendelee. Tunapokuwa tunahubiri tuna ruksa pia ya kuongea mambo mengine. Hatuko hapa kurekodi kipindi maalum, hapana. Hii ni mahubiri, mahubiri yanagusa vitu vyote. Kwa hiyo ni kanuni ya Mungu katika ujumla wa mambo, sio katika wokovu tu peke yake. Kukaa katika upande wa wachache. Katika upande wa wachache. Muda wote kuna kitu kinaitwa kwa watoto walioko mashuleni, kuna kitu kinaitwa mob psychology. Yaani kuenenda katika mkumbo. Yaani hoja ya kwanza inasema tuepuke kuenenda katika mkumbo, katika wingi wa watu. Katika ibada za wingi wa watu. Hiyo ndo Kristo alisema. Lakini mwanadamu ana uhuru wa kuamua wapi aiweke roho yake. Yesu alisema mimi ninasimama na wachache. Wewe jitahidini kuingia katika uchache. Lakini wanadamu wana uhuru wa kuchagua kuingia katika walio wengi. Hamzui. Na sisi tunachofanya tunarudia maneno ya Yesu, wala hatuwazuii watu. Huwezi kumzuia kwa sababu Mungu mwenyewe hamzuii mtu. Mungu amempa huru, na nitalifundisha hili somo kipindi fulani kwamba mtu anapopotea na anapoingia katika uzima wa milele vyote vile sio kazi ya Mungu, ni kazi ya mwanadamu. Sehemu mwanadamu ana haki ya kuchagua katika vitu ambavyo Mungu amempa mwanadamu ni uhuru wa kuchagua. Amempa. Ni tofauti na ambavyo unaweza kukomandi kompyuta ikakwambia kwamba labda unaambia saa 10 niamshe. Lazima itakuamsha, ndio umeipangia. Lakini mwanadamu hapana, Mungu amempa uhuru wa kuabudu vyovyote vile. Lakini anasema utakapokuwa naabudu, ukaabudu katika walio wengi, ujue umepotea. Sina maneno mengine ya kuambia, ndicho alichosema. Au hajasema hivyo kwenye mstari wa kwenye mlango wa 7 wa Mathayo. Ndicho alichosema. Na ndicho alichosema katika Luka kila sehemu. Yesu anasema okay, tutaenda huko baadaye kidogo. Turudi sehemu nyingine. Kwa tunaona kwamba hoja ya kwanza inasema kuepuka kuenenda katika wengi. Kuepuka kuenenda katika mkumbo. Iwe ni katika maisha ya kila siku, iwe ni katika wokovu, iwe ni katika imani, iwe katika dini, katika nini. Unapojiona uko katika wingi wa watu, katika wingi wa imani, ujue Biblia iko wazi, usije ukasema kwamba sikujua, tumesema na tumerudia, tunasema maneno ya Mungu kwamba uko katika njia ya kupotea. Ndio neno la Mungu linasema na hatuwezi kupata maneno kinyume na hayo. Tutayathibitisha tu kwa mengine mengi tu. Anasema katika kitabu cha Luka 12, tulienda Luka 13. Twende Luka 12 mstari wa 37. 12 tusome 32 kwanza. Anasema hivi. Luka 12:32 anasema hivi. Msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Kulikuwa kuna dini nyingi wakati wa Yesu Kristo zilikuwepo pale. Yesu alihubiri katikati ya mipaka ya taifa la Israeli. Na katika mataifa yaliyokuwa na mambo ya imani sana, lile lilikuwa ni taifa la kiimani sana. Kabisa, siamini kama kwa kuna watu hata wasioamini Mungu kwa namna yoyote. Ilikuwa ni taifa la kiimani na walikuwa na sherehe za sikukuu za kiimani nini na nini na nini. Lakini wakati anaongea na mitume wake na watu waliokuwa wameungana naye wachache, sio wote, sio wengi waliokuwa wamekuja. Anasema msiogope ninyi mlio kundi dogo, kwa sababu kuna kundi kubwa mnaweza mkaogopa mkasema labda tuko wachache, labda ni kundi dogo, labda taifa lote ni la Mungu. Huwezi kusema kwamba kulikuwa kuna watu ambao hawampendi Mungu pale. Yaani walikuwa wana dini, walikuwa Mafarisayo, Masadukayo, walikuwa kwa Maherode, walikuwa na watu wenye dini mbalimbali nyingi tu zilikuwepo, Nini? Maekupeliani, si watu makundi mengi mengi. Lakini Yesu asema ninyi kundi ndilo ni waliomfuata Yesu walikuwa wachache. Waliomfuata Yesu walikuwa wachache. Anasema lakini ninyi mlio kundi dogo msiogope, kwa sababu ufalme umeandaliwa kwa ajili yenu. Hajasema kwamba nyinyi mmepotea mko wachache, sisi tunashughulika na wale wengi. Hapana. Yesu Kristo anasema anashughulika na kundi dogo. Ndicho ninachokiona mimi. Hivi tuulize jinsi tunavyoihubiri hii Biblia. Hata kama ingetokea labda tukawa na makanisa mengi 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 kiasi gani. Hatuwezi tukaja tukawa wengi. Tutaendelea kuwa wachache. Kwa sababu wengi ni wengi kabisa. Hata kama mngekaa hapa mkawa mko 1000. 1000 katika ulimwengu huu na dunia hii ni namba ndogo kabisa. Lakini hebu angalia, pita Tanzania hii, sikiliza watu ambao wanapiga ndombolo ndani ya makanisa. Wamejaa kila sehemu, hiyo ni namba kubwa. Watu ambao wana makanisa ya ajabu ajabu ya masanamu sanamu ni wengi. Ukiwatoa hapo Tanzania itakuwa haina wananchi kwa sababu ndio waliojaa humo. Lakini hakuna wakati ambapo watu wanaosoma Biblia kitabu kama cha Matayo mlango wa kwanza mpaka mlango wa 28 wanakisoma bila kurudia, bila kurudi nyuma, bila kufanya nini, wanakimaliza naenda kingine. Huwezi ukaniambia kwamba wataongezeka wawe ndio wengi, wataendelea kuwa wachache, wataendelea kuwa kundi dogo milele. Kwa hiyo wako kwenye njia iliyo sahihi. Of course, uchache hautoshi kuwafanya watu waende mbinguni. Hapana, hiyo ni kama kipimo tu, ni kigezo. Ni kigezo. Ni sana ambavyo uje umpime mtu umwambie unampima unakuta hana joto. Huwezi kusema haumi kwa vile hana joto. Niongeza tu kwamba hana joto inampunguzia kuugua sana na nini, lakini inawezekana kuna ugonjwa ambao hausababishi joto. Kuna magonjwa mengi hayasababishi joto mwilini. Vile vile kwa wachache sio kigezo. Kitu kinachopeleka mbinguni kitu kimoja tu, ni kulisikia neno la Yesu Kristo la wokovu, kuliamini, kulikiri jina lake kwa kinywa na kuomba wokovu. Hiyo inampeleka mtu mbinguni. Lakini katika upana wake, katika upana wake, imani ya maisha yetu ya kila siku yanayotuongoza kwa Kristo katika maisha yetu ya mwilini ni ya watu walio wachache. Uchache ni kipimo cha ukweli. Ndicho alichosema, na siamini kwamba kuna sehemu nyingine utasoma uambie kwamba wengi ndio wanaoenda pale. Naweza nikayasema haya sana, lakini tusome sehemu moja tu tumalize. Nasema katika kitabu cha Warumi mlango wa 9. Warumi 9:27 Biblia inasema. Warumi 9:27 nasema hivi. Kanuni ya Mungu ndio ile ile. Warumi 9:27 nasema hivi. Isaya naye atoa sauti yake juu ya Israeli na kusema, hesabu ya wana wa Israeli japokuwa ni kama mchanga wa bahari, ni mabaki yao tu watakao okolewa. Waisraeli taifa la Mungu linaenda kuokolewa lote. Sasa watakuwa na bishana, tumwamini Isaya, tumwamini Paulo. So Isaya na Paulo wako wanaongea. Isaya anaongea kwenye Agano la Kale, Paulo anaongea kwenye Agano Jipya.
Au tuamini haya makanisa yanayowaambia kwamba Wayahudi wanaenda si mbinguni wanaenda hapana. Huwezi kuamini kinyume na hapo. Kwa hiyo tunaona kwamba mlango wa wachache ndio na hii sio okay, nimalizie hiyo kauli. Mlango wa wachache ndio ulio sahihi. Ndio ulio sahihi. Tusome mstari wa 14 Matayo. Matayo 7:14 panasema hivi, bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Kitu kinachofanya watu wengi wapotee ni kwamba njia imesonga. Kitu kinachofanya watu wengi wapotee ni kwamba njia imesonga. Kusonga ni nini? Ni kubana. Mtu unapokuwa umebana unakuwa unajisikia vizuri, unajisikia vibaya. Hapana, maisha ya Kristo yamesonga kimsingi. Kwa hiyo sababu inayofanya watu wengi wapotee sio kwa sababu nyingine yote ile, ni kwa sababu ile njia ya wokovu haiwapi furaha, inawabana bana. Ukristo utakubana, Mkristo wa kweli tambana asinywe pombe. Mtu anasema hapana, siwezi nikaishi bila kunywa pombe zangu. Mkristo wa kweli itambana asiwe mzinifu kwa sababu atasema hapana, hii ni neno akienda kwenye kanisa akasikia tunasoma haya mambo kila mara kwa mara, anasema hapana, hii inaninyima raha. Anasema njia imesonga. Kitu kinachosonga hakivutii. Watu wanapenda wakae sehemu ya wazi iliyojitanua yenye upepo yenye, ndio sababu unasikia wanashinda beach. Beach kumesonga au kuko wazi wazi? Kuko wazi. Hiyo ndio neno la Mungu. Njia iendayo katika njia nyembamba imesonga. Msome Luka 9 anasema hivi. Luka 9:23. Luka 9:23 Biblia inasema, Luka 9 mlango wa 9 wa kitabu cha Luka mstari ule wa 23 Biblia inasema, akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Hiyo yuko ndo njia kusonga huko. Hiyo njia imesonga. Anasema kila siku unakuwa na msalaba. Ni nani ambaye yuko tayari kubeba msalaba kila siku? Sio rahisi. Leo hii watu hawataki kusoma neno la Mungu kwa sababu wanaona ni msalaba. Unajua watu hawalipendi neno la Mungu kiasi kwamba hata ungemwambia kwamba kila siku ukisoma sura moja utalipa 10,000, watafika sehemu fulani washindwe kuichukua 10,000. Hawalipendi kabisa. Katika hali ya kawaida mtu ukimwambia neno kafanye, mtu anaweza kafanya kazi labda ya mikono akalipwa 10,000 kwa siku, ndio sio? Ataifanya kweli kweli kazi, anaweza akaifanya hata mpaka akazeeka bado anaifanya. Lakini nakuhakikishia kumwambia Mkristo kwamba kila siku soma neno la Mungu, siku nyingine atakuwa anapitiliza asipate ile 10,000. Ataamua angalau aigawe ile 5,000 leo na kesho 5,000 kuepuka 10,000 yenye kusoma neno la Mungu kwa siku, na kuhakikishia. Lakini mtu yuko tayari afanye kazi atoke jasho kwa shilingi 10,000. Njia imesonga. Biblia inasema katika kitabu cha Luka mlango tumetoka kwenye Luka, twende kwenye Matendo ya Mitume 22:14 anasema, nitaenda haraka maneno kwa kweli nikienda polepole hatutamaliza. Matendo ya Mitume 14 nimesema ngapi? Nimesema twende 14:22 anasema. Matendo ya Mitume 14:22 anasema. Matendo ya Mitume 14:22 anasema wakifanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani. By the way, watu wanahubiri kwa kuonyana. Wakae katika ile imani, wakae katika Kristo. Wakae katika ile imani na ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi sana. Hatuwezi, haya maneno yameandikwa. Mtu akisoma haya maneno yatakatisha watu zamani, nikiyasoma wataondoka. Sasa mimi nitaachaje kuyasoma haya maneno? Hem, niambieni. Nielezeni, tutaachaje kusoma maneno kama haya? Huku ndo njia kusonga huko. Imetupasa kuingia katika ufalme kwa njia ya dhiki nyingi sana. Ndio kimeandikwa. Ndio kimeandikwa.
Biblia inasema katika kitabu cha Timotheo some Timotheo wa pili 3:12 anasema. Timotheo wa 3 wa pili. Huu mstari naomba ukalili uwe ukusaidie kidogo kwa ajili ya kuwa unakumbuka. Timotheo wa pili 3:12. Hebu jaribu kuukalili huo mstari. Ni mstari mzito mzito. Na hata tuliomaliza kusoma wa Matendo 14:22 huwa ni mstari mzito vile vile. Lakini huu ni mzito zaidi. Anasema hivi, mstari wa 10 na Timotheo wa kwanza 3:12 anasema hivi. Naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa, maisha ya Ukristo wa kweli, utauwa, uchamungu, katika Kristo Yesu watateswa. Hapa ni amesema wataudhiwa, lakini kusoma kwenye King James kuudhiwa sio kule kukasirishwa. Kuudhiwa ni kama kudhulumiwa. Amesema shall be persecuted. To be persecuted ni kuteswa. Ni kama marafiki wanakutenga, ni kama hata mamlaka zinaweza kukukamata, ni kama makanisa yakakutenga ukawa uko peke yako, kama ni kanisa likawa halina makanisa mengine ambayo wanaweza wakishirikiana, mnakuwa mmetengwa tengwa tengwa tu. Ni kama ndugu pia wanaweza kukutenga. Watoto wako wanaweza kukutenga, wazazi wako wanaweza kukutenga, jamii inaweza kukutenga. Sehemu unako kama ni mwanafunzi unakofanyia unasomea unakofanyia kazi wanaweza kukutenga. Ndio mateso anayoongelewa. Unakuwa kukubaliki. Nani ananiambia kwamba mpaka Yesu anauawa alikuwa ni kwa vile wanamkubali sana. Wanamkataa, wanasema huyu mtu inafaa afe. Hastahili kuishi huyu. Akiishi anatutesa, anatuudhi. Hiyo ndio Biblia kimsingi. Lakini ina raha zake nyingi. Nyingi kabisa. Kabisa. Na hata watu wanaofanya tafiti za kiduniani za kisaikolojia wamegundua kwamba watu wanao mlingana Mungu, wanaoishi maisha ya kumkaribia Mungu, wanaoishi maisha ya kibiblia, Biblia inasema wana amani sana moyoni. Biblia inasema wana amani tele wao washikao sheria ya Bwana. Wana amani katika mioyo yao. Wanalala vizuri. Wana matumaini. Yaani yeye kuukaribia uzee na kupotea duniani au akisikia anakuwa hana hofu. Hana, yani anaishi duniani kwa matumaini mazito na furaha nyingi. Biblia inasema naweza hiki pengine naweza kujikuta sasa nina kitunza tena, maana tukae mara wiki 5 ndani ya Yohana 7 si maana bado kuna vitu vingi vya maana hatujagusa manabii wa uongo wako humu, tumewasoma habari zao. Sasa wale habari ni ndefu sana. Mtuhurumie, kuhubiri vitu ni kazi ngumu sana. Kwa sababu unakuta vitu vimepinda tangia zamani, kuja kuvinyosha ndani ya lisali moja, mawili, matatu, sio kazi rahisi sana. Na basi tu unaona uendelee, Sawa, tuendelee. Anasema katika Yohana wa kwanza 2:15. Yohana wa kwanza 2:15 anasema hivi. Yohana wa kwanza 2:15 afu toke pale. Anasema msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Tafakari huo mstari. Kulingana na neno la Mungu, mtu mwenye asili ya kupenda penda dunia hii hana uwezo wa kumpenda Baba. Sasa tujiulize, ni asilimia ngapi ziko upande huu na asilimia ngapi ziko upande huu? Hizi zinaopenda dunia na kwa vyote vile hazina uwezo wa kumpenda Baba, haziwezi kumpenda Mungu, ndicho alichosema. Anasema huwezi ukampenda Baba ukampenda na dunia. Haiwezi. Leo hii watu wanapenda chochote kile cha dunia, chochote kile. Wanapenda matani ya kwenye simu. Wanapenda matani ya mipira kwenye, wanapenda Maneno tuna vitu vya dunia vya kila namna na nasa zake. Sasa ukitafuta asilimia hawa wanadamu ni wengi. Sina maana kwamba hawaendi kanisani, hapana, kanisani wanaenda. Wanaenda kabisa. Lakini kulingana na neno la Mungu, kumpenda Mungu hakumo ndani yao. Naomba wewe mwenyewe ulioko hapa na wewe unayetufuatia kutokea mbali. Nenda kafanye kajitathmini, niambie, je, niko upande gani? Niko katika huu wanaoipenda dunia au niko upande wa baba? Lakini haiwezekani tukavifanya vyote viwili kulingana na neno la Mungu. Sasa kazi yetu sisi tunaohubiri ni kufafanulia haya, ukafanya uchaguzi mwenyewe. Uchague mwenyewe. Na hakuna mhubiri wa kweli hata kulazimisha kwamba wewe njoo ukafanye, hapana. Atakwambia kweli afu baadaye wewe mwenyewe utaweka mizani useme bana mimi niko huko au niko huko. Lakini atakuhakikisha kwamba huwezi kufanya vyote kwa pamoja. Mara nyingi makanisa mengi yanachofanya yanakufundisha kwamba huko unampenda Mungu na unaipenda dunia vyote kwa pamoja. Na ndicho wanachoishi. Sasa huko ni kukudanganya. Neno la Mungu linasema huwezi kumpenda Mungu ukapenda na dunia kwa pamoja. Yesu aliwaambia watu waliokuwa ndugu zake, anasema ulimwengu hauwezi kuwachukia ninyi, lakini utanichukia mimi. Wanasema kwa sababu mimi ninashuhudia kwamba matendo yake ni ya uovu. Ni maovu. Tuende katika kipengele kinachofuata. Tuangalie habari za manabii wa uongo. Turudi katika Matayo 7. So unaweza kusema mbona unawasema wameandikwa? Ndio wameandikwa leo. Huwezi kuandika, huwezi kusoma kitu nje hicho. Anasema mstari wa 15. Jihadharini na manabii wa uongo. Watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Kwanza nitangulia kusema kwamba nabii wa uongo hutamtambua tu haraka haraka. Kwa nje atakapokuja, huduma yake itakavyo inaenda, mazingira yake yoyote yale yatakuwa ni mpaka uingie ndani. Lakini ukiishia kuangalia nje kwa vitu vinavyoonekana kwa macho ya nyama, utamuona ni mzuri, utaona ni kondoo, lakini ndani yake sasa, meno yake sasa, moyo wake sasa ni wa mbwa mwitu. Hicho ni cha kuingia ndani, hicho sio cha kuangalia nje. Leo hii Wakristo wakitaka kwenda kwenye imani yoyote ile, wataangalia nini? Inakubalika kiasi gani? Ina majengo mazuri kiasi gani? Ina utajiri kiasi gani? Wanaweza hata kuangalia idadi ya magari yaliyopaki nje. Hivi ni vitu vyote ni vya nje hivi. Hivyo wakati mwingine ataangalia labda anachokisema hakina ukali wowote, ni maneno matamu, njooni wote hapa jamani, leo kila mtu ataondoka na muujiza wake. Watu wanatoka wameahidiwa kwamba kila mtu ndicho alichofundisha Yesu Kristo. Yesu aliita watu waje kwa ajili ya miujiza? Hapana, aliita watu waje kwa ajili ya wokovu, waje kwa ajili ya utakaso. Yesu aliita watu waje kwa ajili ya utakaso, hakuwaita ili kusudi waje kwa ajili ya leo hii watu wanaambiwa kila mtu anakuja anakutana muujiza wake leo. Niokote. Kwa kila wakati wanaitana kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya miujiza. Kwa ajili ya miujiza. Lakini sicho ambacho tumeitiwa. Kwa hiyo anasema mstari ule wa 16. Anasema mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hawezi kuzaa matunda mabaya wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa ukatupwa motoni. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Hebu tuongelee hili habari. Jamani, naomba nieleweke. Huu mstari watu walishawahi kuusikia sikia. Naamini sio mgeni hata kwenye masikio yenu. Kila kitu ajabu ni kwamba watu wanavyoujua huu mstari sicho unachosema hata kidogo. Mara nyingi wanakuambia mtawatambua kwa matendo yao. Hamjasikia watu wanatumia maneno matendo? Hapa hajatumia maneno matendo, amesema matunda.
Matunda ni kitu kimoja, kwani matunda na matendo ni neno moja? Havina hata uhusiano. Sasa watu kwa vile tu wanasikia neno matunda na matendo vinakaribiana, wanalichukua hili wanaliweka pale. Hapo ungeweza hata kuchukua wasema nyimbo, ukachukua hata majina au nini. Neno kwamba kuna neno matunda kwa lugha ya Kiingereza hata haina hata uhusiano. Matunda kwa Kiingereza anasema fruits. Matendo deeds. Kwa hiyo haya maneno hayajakaribiana kwa lolote, na ndio sababu wanaotumia lugha ya Kiingereza hawalazimiki kuyafananisha kwa sababu hayakaribiani, hayatamkiki sawa sawa. Lakini Mkristo kwa vile tu neno matunda na matendo vinakaribiana anasema ndicho. Hapana, Yesu alisema ni matunda. Matunda ni matokeo, ni zao. Anasema ukitaka kwanza nitangulie kusema kwamba manabii wa uongo wameongelewa sana katika agano, katika Biblia nzima. Lakini ni somo nadra sana kulikuta katika makanisa yote yale, kwa sababu watajisema wenyewe. Huwezi ukaanza kujihubiri eti. Kwa hiyo watajisema, wanaogopa kujisema wenyewe kwa hilo eneo, lakini Yesu analihubiri mara nyingi sana. Leo hii ukigusa habari za manabii wa uongo na mahubiri wa uongo unaonekana unawashambulia. Sasa mshambulie Yesu ndio alikuwa anahubiri. Mshambulie Yeremia ndiye aliyehubiri. Nenda kasome Yeremia 23 yote. Ni manabii wa uongo, manabii wa uongo. Nenda kasome vitabu vya Mika, soma vitabu vya Amos, Hosea, Ezekieli, Isaya ni manabii wa uongo, manabii. Hilo somo ni jingi sana. Na kwa nini somo la manabii wa uongo liwe jingi? Ni kwa sababu ndiyo sehemu ya kwanza ya kumpoteza mwanadamu, kitu anachojifunza. Wanadamu wengi wanapotea sio kwa sababu wameumbwa wapotee. Hapana, kwa sababu wamefundishwa vitu vya uongo. Kwa hiyo kazi kubwa ya watu wanaopotea inatokana na manabii wa uongo. Kwa hiyo kama mtu unataka kuwafundisha njia ya sahihi watu, lazima uwafundishe na uwaambie na njia isiyo sahihi papo kwa papo, ili kusudi wajue hatari iko upande gani. Kwa somo la manabii wa uongo ni somo jingi sana kwenye Biblia, lakini ni somo nadra kabisa katika makanisa. Ukimsema nabii wa uongo utakuwa umemvamia, umemshambulia, umefanya nini? Yesu aliwashambulia waziwazi. Sema Mafarisayo ni wana wa shetani. Dini ya Mafarisayo ndio ilikuwa inabeba asilimia karibu 90 ya Waisraeli. Wewe una asilimia ndogo ya Masadukayo, watu waliokuwa kama matajiri zaidi na watu fulani walikuwa wamejitenga tenga. Wenye asili ya nabii mkuu Sadoki akaja kuzaa Wasadukayo. Sadoki. Alikuwa nabii mzuri sana, miongoni mwa manabii imara kabisa wa Agano la Kale, nabii Sadoki. Lakini wakajitengeneza wakazaa tunda baya wenyewe wakaliharibu. Leo hii kuna imani nyingi zinaanza vizuri lakini baadaye zinafika sehemu fulani zinaharibika. Wakristo. Sasa somo la manabii wa uongo ni jingi sana. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba nitalihubiri hapa nini, hapana, nitaligusa kidogo. Nilishasema na si kama nilisema hapa, lakini nikasema hili ni la kufundisha kwa masomo ya mfululizo. Kwa sababu hii nitakuwa kama tunaligusagusa tu. Lakini ngoja niongee habari za matunda ya. Mtawatambua kwa matunda. Anasema ukitaka kujua kwamba hii ni imani ya kweli, hii ni imani ya Kristo, angalia matunda yake. Ngoja niwafundishe namna ya kuangalia matunda. Hem, tuangalie matunda ya Ukristo. Hem, tuanze leo hii kuna dini kubwa duniani zinaitwa walokole. Hem, niambie matunda ya ulokole ni nini duniani? Matunda, yani kitu kinacho, yani ulokole unazaa nini? Ulokole unazaa ibada za uongo za kubweka bweka, ndiyo sio? Unazaa familia zisizokuwa na hekima. Unazaa familia zisizokuwa na hekima. Unazaa watu waongo waongo. Naweza nikathibitisha kwamba naomba niwashambulie moja kwa moja. Sijawahi kusikia mtu muongo kama jamii ya mlokole. Ni watu wenye kauli tatu tatu. Unazaa watu wenye kujionyesha onyesha. Yaani mlokole akipata nguo mbili lazima ahakisha anakuja kuzionyesha jinsi anavyovaa vizuri. Ndio sababu leo kuna sare yao ya akienda anaenda anavaa kuna vishati vina unakuta kimepiga rangi nyeusi imepita hapa, kingine kimeshuka hivi.
Ili mradi tu aweze kuonyesha tu. Maonyesho. Hayo ndiyo yanaitwa matunda. Matunda ni matokeo. Matunda. Hebu angalia Ukristo kwa ujumla wake. Leo hii ukitafuta watu wenye asili ya kuvaa nusu uchi uchi, ni Ukristo au labda ni Uislamu, tuanzie na hapo. Hayo ndio matunda sasa. Kwa sababu matunda ni kile kitu ambacho kinazaliwa katika huduma, katika kazi. Yesu Kristo alituma, anasema nendeni mkafundishe yote. Kama tungekuwa tunafundisha watu wangezaa matunda ya nini? Ya hekima, kicho, upole. Leo hii hakuna kunda bado ni korofi kama hilo ninalokuwa nimesema. Ni watu wagomvi wagomvi kabisa. Hata katika mienendo yao, hata wanapokuwa kwenye makanisa yao, hakuna mazingira yote ya hekima. Leo hii Ukristo, tunda la Ukristo ni rushwa. Nenda kalinganishe kiwango cha rushwa katika mataifa ya Kikristo, mikoa ya Kikristo na ile ambayo haina Ukristo mwingi. Utagundua ndio waliojaa rushwa, wana rushwa. Kwa sababu imejaa tamaa. Nani anaweza kuniambia kwamba ndani ya makanisa ya kirokole hawafundishani tamaa? Somo kubwa kabisa ni kutamani na kujaribu kufikia vitu ambavyo havikuwa hata na malengo ya msingi kwa katika maisha yako. Hiyo ndicho kinaitwa matunda. Sio matendo. Matendo sio matendo inaweza kuwa ni sehemu ndogo sana ya matunda, lakini kitu kikubwa ni matokeo zao, tabia zinazozaliwa pale. Na sio yule mwenyewe anayeyatenda, hapana. Matunda ya kazi yake anachozalisha. Kwa sababu matunda sio shina. Wewe unashughulika na shina na mizizi, lakini unapata matunda. Yanakuja baadaye. Kwa hiyo haongelei moja kwa moja labda wale wachungaji matendo yao na nini, hapana. Ukienda katika makanisa kwa mfano makubwa makubwa haya ya Kikatoliki si nini, matendo yao huwezi kuona ubaya wake, lakini matunda yao hakuna wokovu. Matendo kama matendo sio tatizo, tatizo ni matunda. Matunda. Kwa hiyo sio wepesi kuwatambua kwa sababu ni mpaka uingie ndani ugundue kwamba ndani ni mbwa mwitu. Na anasema mstari wa 15, Mathayo 7:15 anasema hivi, jihadharini. Mungu anasema, neno la Mungu anasema ni kujihadhari. Leo hii watu kuingia tu popote pale kwenye ibada yoyote ile bila kujali chochote kile, anaenda tu mradi anaenda. Hachukui tahadhari. Kulingana na neno la Mungu anasema kabla hujaenda sehemu fulani, hujaenda angalia, je, kuna neno la Mungu? Kuna hekima ya Mungu. Saidia asante. Ngoja kidogo. Kwa hiyo mtu angalie ni mistari mingi kwa kweli ni ngumu sana kuipitia yote. Tusome sehemu chache chache jinsi ambavyo Mungu anaonya kuhusu. Tuende katika Matayo hii, Matayo 24. Mungu anavyoonya kuhusu manabii wa uongo, mahubiri ya uongo, mafundisho ya uongo, jihadharini, jihadharini. Leo hii watu hawajali. Lakini hatutajali katika maisha haya, hatutajali katika, lakini wakati tutakapokuwa tunavuna matunda yao tutajuta. Mwanadamu atajuta. Matayo 24 kuanzia 3 anasema hivi. Matayo 24 tuanzie 4 na 5 anasema hivi. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Leo hii watu wanapoenda katika makanisa unakuta yule anayejifanya anahubiri anabeba mamlaka karibu yote ya Kristo. Neno la Mungu halihitaji kwanza. Anakuwa anaongea, anasema njoo na mimi ndo nakuponya. Yaani anakuwa kama ndo Kristo.
Na bado kuna wengine watakuja wanajiita Kristo kabisa. Leo hii ukienda katika nchi kuna taifa moja inaitwa Filipino, huko mashariki ya mbali, kwenye visiwa vya Filipino. Kuna mtu mmoja na kama anaitwa Quibeleo jina fulani. Anajiita Yesu na ana wafuasi wengi kweli kweli. Kwa sababu anafanya miujiza, anamwambia mimi ni Yesu wa agano wa siku za mwisho. Na watu wanamfuata wengi. Wengine wanakuja kwa jina lake kabisa. Hapa Kenya kuna mtu alikuwa anajiita Mungu Baba, alikuwa anajiita nani si Wanyonyi. Amekufa hapo kati. Watu walikuwa wanamwabudu pale pale. Msimamishe Mungu bado amelala. Wanasema. Kuna mistari mingi ni ngumu sana kuipitia lakini kwa mfano twende sehemu ambazo chache za maonyo. Anasema katika kitabu cha Wafilipi mlango wa 3 mstari wa 10 na 19. Wafilipi 3 sehemu chache chache nachagua sehemu chache. Hili ni somo la kwenda la kufundisha kwa mfululizo. Wafilipi 3:18 anasema hivi. Maana wengi huenenda ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi, kuwa ni adui wa msalaba, mwisho wao ni uharibifu na Mungu wao ni tumbo, utukufu wao katika fedheha yao, waniao mambo ya dunia. Na nilikuwa naongelea watu wa dini, wahubiri. Nyuma tunaweza tukarudi nyuma kuanzia mstari wa 17 anasema ndugu mnifuate mimi mkawatazame wao waendao kwa kufuata mfano ni tuliowapa ninyi, maana wengi huenenda ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao na sasa nawaambia kwa machozi kuwa ni adui za msalaba. Hawa ni watu wa kidini hawa. Anasema mwisho wao ni uharibifu na Mungu wao ni tumbo. Leo hii dini nyingi wanaabudu matumbo yao. Wanaabudu sadaka. Wanaabudu utajiri, wanaabudu pesa, wanaabudu, yani wakimwangalia Mkristo wao wanakuwa wanamuona ni mradi. Mtu thamani ya Mkristo ni kiwango ambacho anaweza kawalisha. Na sio jambo geni. Wewe niingize mstari ambao nilikuwa sijaupanga. Tuende katika kitabu cha Yoeli. Twende kwenye Mika. Huo mstari nilikuwa sijaupanga lakini niuingize, Niuongezee pale anasema hivi. Anasema sikieni mstari wa Mika 3 anasema hivi. Anasema mstari wa 11 Mika 3:11 anasema hivi. Anasema wakuu wake huhukumu ili wapate rushwa na makuhani wake hufundisha ili wapate ijara, mishahara hiyo, fedha. Na manabii wake hubashiri ili wapate fedha. Ila hata hivyo watamtegemea Bwana na kusema, je, haipo Bwana katikati yetu? Hivi vitu havipo kwenye ibada za leo za Wakristo. Wanasema Baba yuko katikati yetu, lakini lengo lao ni kusudi wapate fedha. Mungu wao ni matumbo yao. Kwa hiyo matunda yatakayotoka pale sio tunda la Yesu Kristo, kwa sababu tunda la tamani ni uharibifu. Anasema mstari wa nyuma kidogo, mstari wa 5 anasema hivi. Mstari wa 5 anasema Bwana asema hivi katika habari za manabii wanaowakosesha watu wangu. Hao waumao kwa meno yao na kulia amani, na mtu awaye yote asiyetia kitu vinywani mwao, wao humwandalia vita. Haya maneno hayako kwenye uso wa dunia leo. Mtu yoyote hivi ikitokea mtu akaonekana na utajiri yuko kwenye makanisa yao yale. Alafu akawa hawapelekei fedha zao, fedha zake. Wanaweza hata wakamtafutia majambazi yakamvamia usiku na kuhakikishia. Sio kumtenga tu peke yake. Ndicho anachosema. Haya maneno, kuna neno linalosema ambalo halikutoka kwenye Biblia. Hakuna neno ambalo kutoka kwenye Biblia. Tofauti yangu na hao wengine ni kwamba mimi najua yanakopatikana na yasoma. Wao wanakuwa hawajui hata kusikia kama yako kwenye Biblia. Ukimwambia Mika anasema ni hajui.
Tukasema sehemu nyingine, mtu aende sehemu nyingine. Sehemu za manabii wa uongo ni mengi sana. Kitabu chote cha Yuda, sura yote ya Yuda ni manabii wa uongo. Petro wa pili yote, mlango wa pili ni manabii wa uongo. Paulo ameongelea habari za manabii wa uongo sehemu nyingi kwenye Wakorintho wa kwanza na wa pili, sehemu nyingi. Sina muda wa kwenda huko kote. Wakati Paulo anaondoka Efeso mlango wa 20 anaondoka, aliacha akawaonya akasema nitakapoondoka wataingia watu kama mbwa mwitu, watawagawa na kuwakata kata vipande na kuwaharibu. Sio kwamba atawagawa, atakuwa anawahubiri injili za uongo. Paulo sehemu nyingine anasema mtu yoyote, anasema katika kitabu cha Galatia, anasema mtu yoyote atakapokuja akiwahubiri injili yoyote ile isipokuwa hii tuliyowahubiri, hata kama ni malaika, alaaniwe. Lakini leo hii ni watu wangapi wenye uwezo wa kuhubiri Biblia hii? Hawapo. Hawapo. Ukiachana na wale ambao wameamua wakatengeneza vitabu vyao vingine, Biblia ikabaki tu kama kitabu cha rejea, lakini kitabu cha kusoma ni kingine. Wachana hata hao wenye kutumia Biblia. Unakuta Biblia yake ina mistari isiyopungua 30, 20, 10, hiyo tu. Sehemu nyingine haitaki kwa sababu ina mwangaza, inamtaja ukweli wake. Kwa hiyo wanachagua mistari michache. Hatakubali. Twende katika hoja nyingine na ya kufunga. Hoja ya tatu inasema wokovu sio kwa matendo. Wokovu sio kwa jinsi ya matendo. Turudi nyuma, turudi pale kwenye Matayo pale, Matayo 7. Kuanzia mstari ule wa 21 na 23 anasema hivi: si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Hapa tunaona kuna wengi, au hata anasema ni wachache, ni wengi. Wengi watafanya nini? Watu wataingia kwa maelezo kwamba tulitoa pepo, tulihubiri, tuliomba, tulifufua, vitu vyote hivyo. Mungu anasema hivyo vyote. Hajasema baadhi yao, anasema ni wote nitawaambia siwatambui, siwajui. Kwa hiyo tunaona kwamba wokovu sio matendo ya kidini. Leo hii na kuhakikishia kwenye kundi hilo hilo linaloitwa la makanisa ya mwendo kasi haya. Ngao yao kubwa ni haya mambo tuliyoyasoma. Ngao yao kubwa ni miujiza. Ngao yao kubwa ni maneno, kunena kwa lugha, ni matendo. Na anakuambia ni Roho Mtakatifu, hapana. Biblia inasema hatuokolewi kwa matendo yo, na hatuhitaji haya maneno ndio mazito. Anasema hata ukienda ukasema Bwana nilifufua wafu kwa jina lako, anasema unaenda motoni. Hebu niulize, ni kundi lipi linalosemwa na Kristo katika hii mistari? Niambie ni nani atakayeenda anasema Bwana Bwana hatukufanya unabii kwa jina lako na kwa jina lako kutoa pepo na kwa jina lako kufanya miujiza mingi. Hili kundi ni lipi hapa kwenye uso wa dunia wa leo? Ni kundi gani hili? Ni kundi lipi linaloenda kwa miujiza? Ni kundi lipi linaenda kwa kufufua na ishara? Ni lipi? Ni kundi la kilokole. Kulingana na neno la Mungu hili kundi limepotea. Sidhani kama Yesu hajasema hivi. Hili kundi limepotea. Hiyo ni Yesu amesema. Biblia imesema hatuna mamlaka ya kubishana na Biblia. Hatuna mamlaka ya kuitafsiri Biblia kinyume na hicho kisema kwanza, lakini kinyume chake hapana, ni hapo hapo. Tunatafsiri hapo hapo. Huna uwezo kusema kinyume na hapa. Ukiwa kanisa lako limejengwa juu ya miujiza, halijajengwa juu ya kitabu cha Waamuzi, hakijajengwa juu ya kitabu cha Kumbukumbu la Torati, hakijajengwa juu ya Ufunuo, ujue umepotea. Huo ndio ukweli tunakwambia. Ndicho Yesu alichosema. Kabisa. Na anasema sio wachache, ni wengi. Leo hii unaweza kukuta labda unaweza kukuta hata Wakristo wa makanisa mengine yote yale. Yoyote yale. Anaweza akaenda kwenye kanisa lake, akitoka pale anaenda kwenye hili la miujiza. Ataenda. Kwa hiyo unaweza kudhani labda ni wachache wale, lakini unaweza kukuta ni leo hii mtu yoyote yule akiugua tu kidogo anaenda kwenye miujiza. Hilo kundi lote kulingana na Yesu ni kubwa, sio dogo. Amesema wengi, ameanza na neno wengi. Wengi manake ni wengi.
Wengi sio kusema ni wachache. Wengi sio kusema ni baadhi. Wengi ni wengi. Unajua jina jingine la wengi ni nini? Jina jingine ni kama wote. Ni karibu ya hapo. Ni kama unaweza kusema Watanzania wote wanaongea Kiswahili. Sio kwamba ni wote wanaongea Kiswahili. Kuna wengine wakuta labda amezaliwa nje ya Tanzania, hajui Kiswahili, lakini tunasema Watanzania wanaongea Kiswahili. Kwa sababu ni wengi. Sasa hilo ndio neno la Mungu. Hilo ndio neno la Mungu. Hakuna, na anairudia katika Luka 13 kwa ajili ya muda sitaenda huko, sina muda zaidi. Nataka tu kufafanua kitu kinachopeleka mtu mbinguni ni nini. Twende katika kitabu cha Efeso mlango wa pili. Tumeona kitu kisichopeleka mbinguni ni mambo ya kunena kwa lugha, ni mambo ya kujazwa sijui nini Roho Mtakatifu gani hivyo, sijui mambo ya maki hivyo vyote vinafichwa katika mwamvuli wa Roho Mtakatifu wa mambo ya kufufua na miujiza. Hivyo vyote kulingana na Yesu Kristo vinapeleka watu katika jehanamu ya moto. Vitu vinavyopeleka watu kwenye uzima wa milele ni nini? Twende tukavisome. Biblia inasema katika kitabu cha Waefeso mlango wa pili mstari wa 8. Anasema hivi, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani ambayo hiyo haikutokana nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu wala si kwa matendo. Ili mtu awaye yote asije akajisifu. Hatuokolewi kwa sababu tumetenda. Huyo hapa anajua kufufua, alishafufua watu. Kuna mmoja nawahi kumsikia wanasema huyu ndo mfufuaji mkuu. Ni tayari ndo kipimo chake cha kwenda mbinguni. Amepotea huyo. Amepotea huyo. Yohana Mbatizaji alifufua idadi ya watu wangapi? Hakuna hata mmoja. Hatuoni hata Musa akifufua mtu. Na hata kama alifufua, kama neno la Mungu linatuambia kwamba hicho ni kipimo cha kupotea, basi lazima tulisema hivyo hivyo. Tito anasema, Tito 3:5 anasema sio kwa matendo, bali ni kwa kuoshwa katika damu ya Yesu Kristo. Maana yake ni nini? Katika neno la Mungu linalooko. Sema yote atakayesikia neno langu na kuamini moyoni na kukiri kwa kinywa ataokoka. Kitabu cha Warumi mlango wa 10 na kuendelea. Mlango wa 9 na wa 10 na hakuna moja hiyo sehemu. Mlango wa 10 wote. Mlango wa 10 wote. Nimesema Warumi 10 kuanzia mstari wa 9 wa 10 na kuendelea. Anasema ngoja nisome mstari mmoja wa msingi sana kabla hatujafunga. Hem, tuende katika kitabu cha Yohana mlango wa 6 mstari wa 40. Yohana 6:40 mstari naomba kwa mtu kama mtumishi ambaye wakati mwingine tutakutana na maneno kama haya uushike. Huu ni umuhimu kwako. Huu ni wa kiutumishi zaidi. Na mtu yote ambaye ni mtumishi, huu ni mstari wa msingi sana. Yohana 6:40 na hata Yohana 6:39. Yohana 6. Huu ni mstari wa kuanzia tu, iko mingi lakini ni wa msingi sana. Hem, twende pale. Yohana 6 tusome 40 alafu tutarudi nyuma tusome na 39. Anasema hivi, Yohana 6:40. Anasema kwa kuwa mapenzi ya Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Yesu anasema si wote waniambia Bwana Bwana, tulikuwa tunalinganisha na Mathayo 7. Bali ni wale watendayo mapenzi ya Baba yangu. Anakuambia unaona ni mapenzi, kutenda mapenzi ya Mungu ndio yapi? Sijui ni sadaka ni vitu gani? Hapana. Biblia inafafanua mapenzi ya Baba ni yapi? Mstari wa 40 Yohana 6. Kwa kuwa mapenzi ya Baba yangu ni haya. Mtu anayetenda haya mapenzi ya Baba. Ndiyo ametoka kusema kwamba huyo ndiye atakayeokolewa. Ni kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini apate uzima wa milele. Hayo ndio mapenzi ya Mungu Baba. Mapenzi ya Mungu sio zile sadaka, sio ufufuo, sio nini. Ni hapana, ni watu wamuone Kristo katika neno lake, wamwamini waokolewe. Ndio mapenzi ya Baba. Na mstari wa 39 anarudi nyuma na ufafanua vile. Anasema mapenzi yake aliyenipeleka ni haya. Yani lengo la Baba kumpeleka Yesu Kristo duniani ambayo ndio ilikuwa ndio mapenzi yake ya Baba, na anataka watu wayafanye hayo, ni haya ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Unaona kwamba vyote vinahusu katika kumwamini Yesu Kristo. Mapenzi ya Baba ni katika kumwamini Yesu Kristo. Mapenzi ya Baba ni imani, sio matendo mengine. Na sehemu nyingi nyingine muda umeisha lakini ngoja niwapeleke sehemu nyingine chache. Mapenzi ya Baba ni yapi? Mtu mwingine unaona sasa mapenzi ya Mungu.